Yes bana, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana pa kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza neno subscribe and then turn on notification. Karibu sana tujuzane kimichezo. Bana, bila shaka tutakuwa tunafahamu kuhusiana na Abdulrazak Hamza, mchezaji kisiki, beki kisiki kweli kweli, fullback ya kushoto na kulia, yeye anacheza kote. Abdulrazak Hamza mwenye umri wa miaka 21 akitokea pale Super Sport United, lakini sasa hivi yuko katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu yake ya zamani ilikuwa ni Super Sport United ya pale Afrika ya Kusini, lakini sasa hivi anatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ni beki kisiki kabisa nyuma ya Karaboue Chamou. Kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman ameongeza beki mwingine baada ya Abdulrazak Hamza kupata majeraha. Tunafahamu pia Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza ameitwa katika kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kuweza kuikabili tarehe 10 kesho kutwa hiyo Kongo, juu ya Congo DRC, Kongo kina Mayele. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza naye akabahatika kuitwa katika kikosi, anapenda kujiita Spear JR. Baada yake nafasi ikachukuliwa na mchezaji wa Mashujaa ambaye anaitwa Ame Ibrahim wa Mashujaa Kigoma kujiandaa, amejiunga katika kambi ya Taifa Stars akichukua nafasi ya Abdulrazak Hamza kujiandaa na mashindano ya kujiandaa kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo, ambaye ameripoti kambini jana. Anachukua nafasi ya Abdulrazak Hamza ambaye ni majeruhi na atakaa nje kwa muda wa wiki 2 Abdulrazak Hamza. Kwa hivyo dabi ya Kariakoo Abdulrazak Hamza kwa mara nyingine tena ataikosa. Utakumbuka katika dabi iliyopita Hamza kucheza, aliingia nafikiri kipindi cha pili. Alikuwepo Karaboue Chamou, moja kati ya mabeki hatari sana ambaye alifanikiwa kumzuia Aziz Ki. Mzee Saidi anakuambia anampenda sana yule. Kwa hiyo ni moja kati ya beki ambaye alifanikiwa kumzuia Stephane Aziz Ki Karaboue Chamou. Kwa hiyo kwenye dabi Karaboue Chamou yeye ndo atachukua nafasi ya Abdulrazak Hamza ambaye kwa sasa ni majeruhi. Kwa hiyo tu Hamza atakosa dabi tarehe 19 kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, nafasi yake ikichukuliwa na Karaboue Chamou.